Nyinyi ndio mliamka mapema mkapiga kura, tutajua hamjui. Tutajua hamjui. Ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao.
Jambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mwenyezi Mungu anaendelea kukupigania, anaendelea kukuongoza kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyu mama anayejulikana kama Mama Samia Suluhu, yule mama the President of the Republic of Tanzania. Unaona mtazamaji wangu, na wale bunge MPs pale kutoka country yake, unaona mtazamaji wangu pale Tanzania. Na kwa hiyo wakati walikuwa wanajadiliana hivyo, ikasemekana kuwa katika nchi yetu ya Kenya kuna vijana wengi wanatamani kuwa na kazi lakini hawana kazi. Unaona mtazamaji wangu, kazi ya mitandao wa Kenya wanaijua sana, unaona, lakini hawana kazi, hawana kazi kamwe. Unaona mtazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Nataka nikupeleke hii video ukaitazame moja kwa moja, then uniambie pale kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka nimekuambia kama ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha umesubscribe hapo chini, na kama hujalike video hakikisha umelike, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Nataka nikuwekee video ukaitazame, then uniambie kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani. Hebu tazama.
Niwaombe wanasiasa wenzangu tusiingie disiko la Kimasai ambalo hatujui kulicheza. Na hawa wenzetu wamekuja kutoka Kenya, tuwaombe na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele, tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana huyo sijui Mwangwa sijui Mwangi na Martha Karua ndio vinara wa Gen Z kule, wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani, wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba Wakenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, tuna ugomvi na wanaharakati, na sisi tuko tayari kupambana nao majukwaani.
Wakenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao, like father like son. Tumewafundisha vijana wetu uzalendo, ujasiri, uhodari, na tumewafundisha pia kutafuta fedha, si kwa kutukana watu, kuuza maneno kwenye mitandao. Vijana wetu hawataungana na mambo ya kipumbavu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba amani, Biblia inasema katika Isaya 32 mstari wa 17, amani ni zao la haki. Haki tuliyoijenga kwenye taifa hili ndio inayozalisha amani.